Namna ya kupigana vita ya kiroho. Amen. Mtu mwingine hawezi kuelewa kitu ninachoongea. Sisi Wakristo siku zote tulipotangaza kwamba tumeokoka, shetani amekuwa akitushambulia, akipigana vita na sisi. Kwa ni lazima tuwe aware, ni lazima tukae tayari, ni lazima tukae macho. Shetani yupo kutupepeta kama vile ngano, kama vile mtu anavyopepeta ngano. Petro aliambiwa hivyo kwamba shetani amewekwa ili kuwajaribu aweze kuwapepeta ninyi kama mtu anavyopepeta ngano. Lakini akamwambia, nimekuombea ili uweze kuokoka, uweze kushinda, uweze kuwasaidia ndugu zako baadaye. Na wewe kama Mkristo, shetani hajawahi kufa tangu ulipookoka au tangu wokovu ulipotangazwa. Sisi tumewekewa vita kila itwapo leo. Wakristo tunakaa kizembe sana, na pengine ni mafundisho ambayo hatuwezi kukuambia kwamba uko vitani na ukastarehe sana katika maisha yako, ukawa na uzembe fulani. Na makanisa mengi yana watu wengi walioshambuliwa. Jana nilisema kwamba wakati mwingine unaweza ukakuta asilimia kubwa ya Wakristo ndani wameshambuliwa na shetani kwa namna moja au namna nyingine. Wameshambuliwa. Lakini jambo la pili sio kushambuliwa tu, wamefungwa na nguvu za giza. Kwa lugha nyingine, ngome za shetani zimewakalia. Hawawezi kutoka humo. Wanaendelea na dini yao, lakini wamefungwa na roho za kiburi, wamefungwa na roho za uongo, wamefungwa na nguvu za giza, hawawezi kuomba, wamefungwa, hawawezi kufanya kazi ya Mungu, wamefungwa, hawawezi kuwa watu kutenda kazi ya Mungu, hawawezi kumtumikia Mungu ipasavyo. Miguu yao imefungwa, fahamu zao zimefungwa, hali zao za kiroho zimefungwa. Na wakati wao wako sawa tu, wanasema kanisa letu fulani na sisi ni watu wa kanisa hili, wanajenga majengo, wanaendelea, lakini hali zao ndani zimefungwa, ndoa zao zimefungwa, watoto wamefungwa, hali zimefungwa. Na wanapoendelea na kanisa linapoendelea huku watu wamefungwa, hawawezi kuwa na tija kwenye ufalme wa Mungu. Hawawezi kuleta matokeo chanya kwenye ufalme wa Mungu. Hawawezi kusemeshwa na Mungu wa ipasavyo. Matokeo yake taratibu za dini zitatanda na kuzifuata kwa ukaribu sana, lakini hawawezi kusikizishwa neno la Mungu. Hawawezi kupokea mawasiliano ya karibu kwa Roho Mtakatifu. Unajua iko hivi, Mungu anaishi na watu kama mtu anavyoishi na watu. Aliweza kuwa anaongea na Ibrahim kama anavyoongea na mtu mwingine. Aliweza kuongea na Adam kama vile mtu anavyoweza kuongea na mtu mwingine. Anamtembelea Adam. Adam salama, salama. Pengine anamuuliza umeamkaje? Nimeamka salama. Adam vipi? Safi. Na Adam anaweza akaongea na Mungu vizuri tu. Yuko huru na Mungu wake. Ndivyo Mungu alivyo hata leo kwetu sisi. Mungu anaishi na watu kwa urafiki.
Mungu anaishi na watu kwa ukaribu. Mungu anatenda kwa mtu kwa ukaribu. Shetani hawezi kumsogelea mtoto wa Mungu ambaye yuko karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata akimsogelea hatamshinda. Sisi ni washindi zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana yuko upande wetu, hakuna mwingine aliye juu yetu. Bwana akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Anasema Yakobo katika Yakobo 4:7, anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mtiini nani? Kwa hiyo kinachoanza kabla ya kupinga ni kumtii Mungu, sio kupinga kunaanza. Kinachoanza ni utii, na kinyume cha kutii ni kiburi. Kuto kutii ni kiburi. Kwa huwezi ukampinga shetani ukiwa amekufunga, ukiwa umefungwa na kiburi. Yaani kiburi ni kama ngome za shetani. Tulipotembelea nchi ya Tesalonike, tuliona namna ambavyo walikuwa wanajilinda na Warumi. Na tunaposikia tu ukuta wa Yeriko ukaanguka, miji ya zamani ilikuwa inazungushiwa boma, wanazungushia ukuta mkubwa. Tukaona pale Tesalonike walivyokuwa wanajilinda na maadui, sio tu na Warumi, na maadui. Mji wao walijenga juu, wamejenga juu, wamezungushia boma, kuta zao mawe toka chini, ukuta uko hivi, wanaujenga unapanda mpaka juu. Yaani hata mtu hawezi kupanda pale. Sio wale watu walikuwa na nguvu gani? Hawakuwa na mashine kama hizi, hawakuwa na winchi hizi, hawakuwa na viwanda vya simenti kama hivi, lakini kuta zao toka wakati huo wa Yesu, wakati wa mitume akina Paulo, mpaka leo zile kuta zipo, wameziacha kwa ajili ya kumbukumbu. Zile ndizo zilikuwa zinaitwa ngome, yaani mtu hawezi kutoka akiwa mle. Tulikuwa tunapita pembeni hivi tunaangalia zilivyo, na tukaingia kwenye geti ya ule mji, zimezungushiwa kote. Kwa hiyo nyumba zinakuwa katikati ya ile ngome. Kwa watu wanaoishi mle wanaishi kwa utaratibu wa utawala wa ile ngome iko pale ndani, na utawala huo unatoa maelekezo namna ya kuenda, namna ya kuishi, wasiwezi kutoa siri zao nje, maana ule ni mji wa ulinzi wao. Unaposikia ngome za shetani, ni utawala ambao mtu akiingia ndani yake hawezi kutoka. Kwa mfano wa hizo ngome, anakuwa amefungiwa pale ndani, anafuata utaratibu wa pale ndani. Kwa hiyo huwezi ukampinga shetani wakati uko kwenye ngome yake. Ni lazima utoke kwenye ngome yake. Na maadui waliokuwa wanavamia miji wanaanzia nje, wanaanza kubomoa zile kuta kwa juhudi zote na zana zote, ndipo watauangusha ule mji. Wataingia kwenye ule mji na kuteka vitu vyao. Lakini wakiwa ndani, manake ni mateka wako ndani. Hata Israeli walipokuwa wanauzunguka mji wa Yeriko ili kuuteka ule mji wa Yeriko, walizunguka nje ya ule mji, sio ndani.
Ukuta wa Yeriko ukaanguka kwa kelele za jeshi la Israeli wakiwa wanauzunguka kwa nje. Mtiini Mungu ndio sharti la kwanza kabla ya kumpinga nani? Shetani. Sasa watu wengi wako kwenye ngome za shetani, wako kwenye vifungo vya shetani, alafu wanasema wanampinga shetani aweze kuachia. Unajua kwa nini shetani haachii maisha yao? Bado wanaendelea, wako kwenye vifungo vya viburi, wako wanaendelea kwenye vifungo vya uzinzi, wanaendelea kwenye vifungo vya usherati, wanaendelea kwenye vifungo vya dhambi mbalimbali, wanaendelea humo hawawezi kujitoa. Anasema ninatamani kuacha uzinzi, ninatamani, lakini hawezi kuacha. Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani. Kwa hiyo kuna namna ambayo utaweza kuzishinda ngome za shetani, utaweza kushinda vita ya shetani. Wewe unapaswa kujua kwamba unapaswa ufanye nini ili uweze kushinda vita vya shetani. Nafikiri unaanza kupata picha kwa nini huyu mtu anaendelea siku zote kusema toka shetani, toka shetani, lakini bado amefungwa, bado anatumikishwa na shetani. Ukimwangalia anaongozwa na nguvu za giza, ukimwangalia bado amefungwa katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa nini Wakristo wengi wako hivyo? Wanasema toka shetani, bado anatesa maisha yao. Toka shetani, bado anasumbua ndoa zao. Toka shetani, bado anasumbua watoto. Toka shetani, bado anasumbua familia, kuna magomvi, kuna shida. Toka shetani, bado anasumbua hali zao za kiroho, hawawezi kuomba. Toka shetani, bado anasumbua, hawawezi kusoma neno la Mungu. Why? Kuna namna ambavyo tumeacha kutii. Kutii ni neno la kijeshi. Kijeshi kuna neno kutii. Wanajeshi wanajua, wamefundishwa namna ya kuheshimu wakubwa. Anapiga salute kila anapomuona. Akiambiwa nyuma azigeuka, anageuka. Jeshi ni kutii, ni kufuata. Wakristo tunapaswa kumtii Mungu kwanza. Tunapaswa kutii neno la Mungu kwanza. Tunapaswa kutii mapenzi ya Mungu kwanza. Haijalishi hayakufurahishi namna unavyotaka, lakini neno la Mungu linaposema na wewe ni lazima utii, na kila kitendo cha kutii kinakupa nguvu ya kumpinga shetani, naye anaondoka katika maisha yako. Kitendo cha kutii, sio kama utakuwa unapata namna ya kwanza ya kupigana vita vya kiroho, namna ya kushinda vita vya kiroho, utagundua kwamba utii ni kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kutii neno la Mungu, kufuata neno la Mungu. Kutii sio utumwa. Kutii ni kitendo cha unyenyekevu. Hata siku moja mtii hajawahi kubaki na Mungu. I tell you. Kamuulize shetani. Katika Ufunuo 12 Biblia inasema kwamba naye yule joka, yule shetani ibilisi alitupwa chini, aliondolewa kwenye ufalme wa Mungu. Unajua kilichomuondoa? Ni kiburi, kutokutii tu. Alitaka watu waanze kumsikiliza yeye, wasimsikilize Mungu. Wewe ni nani hata usitii? Na mara nyingi mafanikio yanapelekea mtu kunaswa kwenye ngome za shetani. Mafanikio ni kishawishi kikubwa sana kinachopelekea mtu akanaswa kwenye ngome za shetani.
Mtu anapoinuka juu sana, ataanza kunena kiburi, ataanza kufikiri kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kama tunasikilizana. Kuna wengine tumefunga, kuna wengine pengine tumekula. Ukifunga pia kunaleta ka usingizi, ka uchovu kale, si ndio? Lakini kuna wale pia umekula ugali wa kutosha, ugali nao unaleta. Hebu waambie usingizi niache, ninatafuta namna ya kushinda vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninasema ukiinuka juu sana, usije ukafikiri ndio mwisho wako wa kufanikiwa, iwe kiuchumi, iwe kihuduma, iwe kimaisha, kwa namna yoyote. Wanaoanguka ni wale wamefika juu, na wale wamepanda juu sana wakianguka huwa wanavunjika vibaya kuliko mtu anayetokea chini anapoanguka. Maana yule anakuwa ametoka juu atajipiga chini vibaya sana. Kadri ambavyo umepanda juu, unavyodondoka chini ndivyo ambavyo ni vigumu kupona. Unavyoanguka huko chini, yule anayeanguka yuko chini kiroho ni rahisi kupona, maana zamani za ujinga Mungu alijifanya haoni na hajui. Huyu anayeanguka yuko chini ni rahisi, lakini yule anayeanguka kutokea juu amekataa kutii, anguko lake ni baya. Bwana tusaidie sana. Ungetegemea shetani aliyekuwa anaitwa Lusifa akaanguka, ambaye alikuwa kwenye nafasi ya juu. Wewe ni nani usiweze kuanguka siku moja? Wewe ni nani? Sulemani aliyekuwa na hekima na akili kuliko wanadamu wote, lakini alipoacha kutii, katika Wafalme wa Kwanza 11 mstari kuanzia wa 4, anasema katika uzee wake Suleiman alipooa wanawake wa kimataifa walimwangusha, akaacha kumfuata Mungu wake, akafuata miungu ya wake zake. Kwa hiyo Suleiman alianguka katika uzee wake kwa sababu ya kutokutii. Mungu alisema msioe wa mataifa. Yeye akajua ana akili, yeye akajua na hekima, yeye akajua ni mwelewa, akaacha neno la Mungu, akaacha mausia ya Mungu, akaoa wanawake wa kimataifa, wa mataifa, wa Moabu, wanaoabudu sanamu. Mwisho wake akaanguka. Wewe una nguvu kama Samson, ni lazima na kuweka aware, sikutishi. Kwa sababu leo hii tuna mafundisho rahisi fulani hivi. Ni kweli mafundisho ya neema yanatusaidia. Yesu alimaliza yote. Yesu ni kila kitu. Lakini mbona kuna hali za vifungo zinatembea maishani mwa Wakristo? Wamefungwa, hali zao ni mbaya, wamekataa kutii, wanashika mpingeni shetani. It's okay, ni neno halisi, lakini ni neno halisi kwao wanaotii. Ukiwa mtii hautatumia nguvu kupinga shetani, kwa sababu ule utii tu Mungu anakutetea. Nimesema Mungu ni rafiki wa watoto wake. Ndio maana anaenda kwa Ibrahim, anamwambia Ibrahim, nimfiche mtumishi wangu jambo hili? Hapana, siwezi kumficha. Anaongea naye as a friend. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anaongea naye kama rafiki. Iwe kwako Mungu ifike mahali au anaongea na wewe kama rafiki, anakuchukulia, anakutembelea kwenye ndoto, anakutembelea kwenye kazi, anakutembelea wapo njiani, ulalapo, uinukapo, kila mahali anakutembelea.
Wapo kazini, anasema mtoto wangu umeamkaje, unaendeleaje na kazi? Wapo kwenye biashara, anasema unaendeleaje na kazi na biashara yako? Anailinda kazi yako, anawaona adui zako kabla wewe hujawaona. Anakuwa rafiki, awe rafiki yako. Wanaosogea kwenye ndoa yako anawaona, anapigana nao, anashindana nao, wanaoshindana nao anaangusha kila maneno mabaya yasemwayo usiku, yasemwayo mchana. Anashughulika na wewe, anakutetea maana wewe huwezi ukajitetea, anakusimamia maana wewe huwezi ukajisimamia. Uwe rafiki wa Mungu katika jina la Yesu, kama ilivyokuwa kwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa na was friend, walikuwa wanaishi kama marafiki tu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ibrahim anakata tamaa, anasema pengine huyu Eliezeri, huyu mtumwa ndiye atakayerithi mali zangu. Mungu anamwambia hapana Ibrahim, nitakuinulia uzao wewe, utakuwa na uzao mwingi. Ibrahim anapata ahadi, anapata nguvu. Bwana achilie mafunuo kwetu leo, awe rafiki. Lakini hicho kitu kinachotokea hivyo ni kutokana na kutii. Haikuwa hivi hivi Ibrahim. Ibrahim aliambiwa maneno magumu kabla ya kuwa rafiki na Mungu. Haleluya. Mungu alimjia Ibrahim. Ibrahim aliyekuwa kwenye familia ya kichawi, mazingira mabaya ya kipagani, kule kwenye Uru ya Wakaldayo, kwa wanajimu, watu wa ibada za sanamu. Mungu akamtokea Ibrahim, amempenda. Lakini licha ya kumpenda anamwambia Ibrahim, toka wewe kwenye nchi ya Wakaldayo uende kwenye nchi nitakayokuambia. Ile kitendo cha Ibrahim kutii, kuanza kufungasha virago, kuanza kuchukua mizigo, kuanza kuchukua watoto, kuanza kuchukua mke, kusanya kila alicho nacho, kuelekea mahali ambako hajui anaenda wapi. Hauwezi ukafanya hivyo isipokuwa umetii. Na kizazi hiki cha siku za mwisho, kizazi cha ukaidi ambacho kila kitu kinaulizwa. Ukiambia hivi anasema kwa nini? Hivi kwa nini? Kwani ikoje? Alafu itakuwaje? Itakuwaje kwani? Ni lazima niulize why. Maana wanasema ni kizazi cha why. Why? When? What? Hauwezi ukaenda. Watoto wa Mungu wanasema wataishi kwa imani. Walio wana wa Mungu wanaishi kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibrahimu alitii akafanyika mwana wa Mungu, kipenzi cha Mungu. Haleluya. Akafanyika baba wa imani kwa sababu ya kutii. Kanisa, tunahitaji kuongeza kiwango cha kutii. Tutampinga shetani kwa sababu pale atatutendea. Ametuagizia malaika, ametuwekea ulinzi, ametuwekea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kikubwa kabisa, Mungu mwenyewe alisha acha mamlaka yote kwa Yesu, na Yesu akawakabidhi mamlaka yote wanafunzi wake. Hebu angalia mamlaka ulio nayo. Kama tungetii tungefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hapa ungeweka hata kichwa kidogo kwamba kwa nini tuweze kupigana vita vya kiroho? Kwa sababu hivyo vita tumewekewa na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alipigana hivyo vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na alafu akatupa sisi amri ya kupigana hivyo vita. Amen. Kwa hiyo kama tukitii, we mtu wa Mungu una nguvu sana. Una nguvu sana za kiroho. Si kama mnanielewa. Una nguvu sana za kiroho, za kumshinda shetani, za kushinda mapepo, za kushinda magonjwa, ya kushinda chochote. Nguvu ziko ndani yako sana.
Hebu fungua katika Luka 10 mstari wa 19 uweze kuona jambo hapo. Mamlaka uliopewa. Mamlaka uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Amen. Luka 10:19, Yesu anawapa hiyo mamlaka wanafunzi wake ya kukanyaga nge, ya kukanyaga nyoka, na anasema hakuna kitu kitakachowazuru. Ameachilia nguvu zake ndani yako leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unafikiri kama amekupa nguvu za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Yule adui unajua ni nani? Ni shetani. Yule adui unajua ni nani? Ni umaskini. Yule adui unajua ni nani? Ni yale mambo ambayo huwezi ukayafanya kwa ufahamu, kwa nguvu, kwa uwezo wako. Kitu chochote kinachoenda kinyume na wewe ni adui. Bila shaka unakiona hapo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Unasema hiki ni adui yangu, haya maneno ni adui yangu. Na hiyo amri umepewa, na naomba Mungu akusaidie ujifunze neno kutii. Anza kutii neno la Mungu. Maana utauliza kutii nini? Kutii neno la Mungu na chochote kiamliwacho kwa ajili ya Bwana. Mungu anasema na sisi kupitia neno lake, tii. Anasema na sisi kupitia watumishi wake, tii. Kuna uponyaji, kuna nguvu. Yaani ile kutii tu neno la Mungu, kutii tu neno la mtumishi. Usiseme Green nimemzoea, usiseme mwenyekiti nimemzoea, usiseme mwalimu nimemzoea, usiseme umri nimemzidi, usiseme uchumi nimemzidi, usiseme ukoo wangu ni mkubwa kuliko wa kwake. Wewe jifunze kuwa mtii, kwa sababu kwenye kutii kuna nguvu ya kumkemea shetani, kuna nguvu ya kumshinda shetani. Shetani anajua neno kuliko wewe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuogopa wewe kwamba anajua umepewa amri ya kumshinda, anajua umepewa amri ya kumkemea, anajua umepewa amri ya kumwamuru atoke, achie mahali, na akatoka akakimbia. Anajua hiyo mamlaka unayo, lakini anapoangalia wewe namna ya kukushinda, anakuwekea kutokutii, anakuwekea kiburi, anakuwekea roho ambayo itazuia mamlaka yako isifanye kazi. Watu wengi mamlaka wanayo, ila mamlaka hazifanyi kazi kwa sababu shetani amewafunga kwenye hiyo kiburi, amewafunga kwenye roho ya kutokutii. Hiyo imekuwa ni ngome. Itoke ndani yako katika jina la Yesu. Wewe utafikiri ni kiburi cha familia yako, ni kiburi cha ukoo, ni kiburi cha pesa, ni kiburi cha uzuri. Utakuta kwamba hicho kiburi shetani amekuvisha tu, ni kivuli pepo. Ni pepo linakaa huko ndani. Na yamkini tukaweka mikono ukashangaa pepo linatoka. Lakini na wewe ulikuwa unasema toka pepo, kumbe kiburi shetani alikufunga nacho, haujawahi kutoa hata hiyo pepo. Badala ya kutoa linakuingia mwenyewe. Ninazipinga kwa jina la Yesu. Roho ya kumtii Mungu ishuke ndani ya kanisa la Mungu. Watu tumtii Mungu na ile mamlaka ya kumpinga shetani itafanya kazi. Ninatamani tuwe na majira ya nguvu za Mungu kuanza kufanya kazi ndani ya kanisa. Ifanye kazi kwa kila mtu. Kila mtu ana mamlaka. Shida tumefungwa kwenye ngome za giza, ngome za vivu, ngome za kutokutii. Haleluya. Nimekuambia kwenye hiyo Luka 10:19, lakini pia Mathayo 10:1 anasema akawaita wanafunzi. Mathayo 10 Mstari wa kwanza anasema akawaita wanafunzi. Nataka nikuonyeshe kwa nini tuweze kuweza kushindana vita vya kiroho. Hiyo mamlaka tumepewa na Mungu ametuamini kwa Yesu Kristo, ametuamini kabisa, ametupa mamlaka hiyo, uko nayo. Haleluya. Na upaswi kusema Yesu, kwa jina lako ninaomba umtoe huyu pepo. Useme hivi, kwa jina la Yesu na kutoa pepo ulioko ndani ya mtu huyu, na kutoa pepo, na vunja ngome kwa jina. Yani unasema mimi ninafanya. Haleluya. Kwa haya maandiko ya Luka 10 mstari wa 19, lakini Mathayo 10:1 anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Ukiluka pale mstari ule wa 8 anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mamlaka tuliyopewa ni kubwa sana. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Hakuna ugonjwa mgumu kwa Mungu. Alafu anasema toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Injili inapofika kuuzwa, muujiza unapofika kulipiwa, huo muujiza ni kitendo, ni ishara ya kujua huu muujiza ni feki. Kwa sababu muujiza ambao Yesu aliwaagiza wanafunzi wale alipowatuma wale 70, haya ni maneno alikuwa anawaagiza waende kwenye kijiji wakahubiri habari za Yesu, habari za ufalme wa Mungu, na watakapohubiri kule aliwapa amri. Hata leo hii ametuagiza kwenda ulimwenguni pote. Katika Mathayo 28 mstari wa 19 anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenda kuwafanya mataifa ni kama wale 70 waliotumwa kwenda kuhubiri Injili. Tunatumwa na mamlaka. Hauwezi ukaenda kuhubiri Injili kwa mganga wa kienyeji wewe wakati umefungwa na ngome za shetani. Utaongezewa mapepo. Sikutishi, ninakwambia. Ni lazima wewe uwe na utii wa kutosha ndani yako. Ukiwa na utii wa kutosha wa kulitii neno la Mungu, wa kumfuata Mungu, na ile mamlaka ndani yako itafanya kazi. Mamlaka iko ndani yako, ni kuiactivate tu, ni kuihuisha. Semina hii ipo kwa ajili ya kuhuisha ile mamlaka ulionayo, ile nguvu ulionayo. Kila mwenye pumzi, mwenye kuyaamini haya, na nguvu itaongezeka ndani yako na itainuka ndani yako. Vitu vidogo vidogo tu vimefunga ile mamlaka ifanyi kazi. Watu wengi huwa wanachukua neno moja tu, mpingeni shetani na atawakimbia. Sasa mbona watu wanapinga bado haitokei? Bado mtu yuko kwenye shida, kwenye vifungo, anajua kabisa hapa shetani amenionea. Hapa shetani amenionea. Na jana niliwaambia kwamba asilimia kubwa humu utakuta wote tumewahi rogwa, labda wachache tu. Mimi mwenyewe ni sharogwa, nimewasimulia jana kidogo. Sharogwa, nimerogwa, lakini Bwana ananishindia. Kwa rehema zake Mungu hatuangamii. Bwana Yesu asifiwe. Anatuhurumia, anatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahadithia juu ya habari ya jinsi ambavyo Roho wa Mungu alikuwa ananifungua. Amen. Jinsi alivyoniepusha na ajali. Amen. Lakini kuna kule kulogwa, majaribio ya shetani. Sio kwamba kila akikuloga manake shetani atafanya nini? Atafanikiwa. Anaweza akashindwa na Mungu akaja akakuokoa. Na anapokuokoa anataka ufike mahali ujifunze, ufikie toba, au kama umesha tubu utunze toba, utunze utakatifu. Mimi mara nyingi nimewahi nitokea, ukiombea wagonjwa wengine wengi ambao wanakuwa wamefungwa na nguvu za giza. Sasa siwezi kusema, usije ukasema labda ni mimi aliponiombea au hapana. Mimi nimeombea watu mpaka sasa hivi, kama ningekuwa naweza kuweka hesabu, nimeanza huduma hii kabla hata sijaanza kuchunga. Sijui inaweza zaidi tu, nichukue tu, inaweza ikawa zaidi, sijivuni, Roho Mtakatifu sijui ukanihesabia kiburi, lakini ninaweza kusema inaweza ikawa zaidi pengine ya watu 400 huko juu. Sijui sana, nilikuwa siandiki, ila makisio yangu. Sasa kuna wakati umeshughulika na kutoa pepo la mtu, unakuta usiku, yani nyumba wanataka kuing'oa, wamekuja. Maana yake unatoa yale mapepo, si anakuwa ni mkusanyiko, wanakuwa na kamati zao. Si mliwahi sikia ushuhuda wa Warioba siku moja? Alisema wale wana kamati, wachawi wana kamati. Sasa wanamuuliza yule mwenzao aliyetumwa kwenda kuua, kwenda kufanya nini, wanamuuliza umeshindwaje? Anasema nimeshindwa. Labda wamekuta moto, labda wamekuta bahari, labda wamekuta nini. Sasa wanasema tuende sisi wote. Yaani ulikuwa unatoa pepo watano, wanashangaa wanakuja wa pepo 2000 wanakuja kukushughulikia wewe. Ndio maana wakati mwingine hizi hali sio za kukutisha, lakini ni hali ya kwamba wewe ujifunze kuwa mtii kwa Mungu. Kubali ndio kwa Bwana. Iko neema kubwa ndani yako itakusaidia. Kuna nguvu kubwa sana uko ndani yako, iko ndani yako. Wewe ni kiasi tu cha kukaa sawa sawa. Yaani semina hii kwa lugha nyingine ni kama natamani uingie vitani. Wangapi wanatamani kuingia vitani? Na hata usipotaka utaingia tu, kwa sababu yani adui zako wapo. Hata saizi wapo wanaoroga maisha yako. Kwa sababu mimi hiyo ninao kusimulia, unashangaa umeombea hapa, unashangaa usiku. Titi, titi. Wakati mwingine kama wanatembea kwenye bati. Mimi afu mara kadhaa, mara nne si naamshwa kabla. Na nilipomuuliza Mungu kwa nini wachawi waje kwenye nyumba yangu, Mungu alisema na waruhusu ili ujue kwamba unalindwa na Mungu. Maana usipoweza kuona hivi utaona ni kawaida tu. Kuna wakati fulani unakuta kama nyumba inataka kudunda kiki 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 kiki. Yaani mara zote nilipomwombea mtu, wale wenye mapepo mazito, yale mapepo yanakuja kurevenge, yanakuja kurudisha nini? Kisasi. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unawe. Ninaruhusu ili uone ninavyo kulinda, uone nguvu zangu. Kwa hiyo usitetemeke wakati mwingine unaona vituko fulani vinatokea kwenye maisha yako. Wewe usisikitike kwamba mbona Mungu ameruhusu, mbona ameruhusu hivi. Ameruhusu, ameweka mlango wa kutokea, amekuruhusu ili uone anavyokutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kubwa ndani yako. Mimi nimetaka mtu wa Mungu ujue uko vitani. Na nimesema hapa karibu wengi Unakuta wengi washarogwa. Yaani hata we mwenyewe hebu piga hesabu na sasa, ila kwa hili eneo nimerogwa hili. Nikitaka kuomba nasinzia. He Bwana Mungu, ninakuja mbele zako. Mbele zako. Umerogwa. Umefungwa, hauko salama. Moyo wako unataka sana, lakini huwezi. Why? Shafungwa. Maana shetani anajua akikuruhusu ukawa na nguvu za kuomba, shetani anajua nimeisha. Kwa hiyo anachofanya, anafunga kwenye eneo. Nimesema shetani ametoka mbinguni, anajua siri za Mungu, anajua namna ya kumshinda mwanadamu. Ndio maana alimwendea Adam kwa triki sana, alimwanzia mbali kwa mke wake, akaanza naye kwa mazungumzo. Anajua lile tunda wa kila tu wametoka kwenye nafasi. Ile nafasi walio nayo wanadamu itakuwa ni nafasi yangu mimi shetani. Kwa sababu kule mbinguni nimefukuzwa, nataka nitawale dunia. Kwa hiyo ili watoke kwenye ile nafasi, anajua tu nikimtoa Adam kwenye hili eneo ndipo mimi nitatawala. Kwa hiyo ngome za shetani zilianza tangu zamani, tangu wakati wa Adam. Mnapoongelea neno hilo la Yakobo 4:7 anaposema mtiini Mungu. Haleluya. Kutii kuna nguvu. Wewe unafikiriaje Adam kama angetii? Adam angeendelea kuwa mtawala. Haleluya. Angeendelea kuwa mtawala, angeendelea kumshinda shetani, angeendelea kumweka chini ya nyayo zake, wala asingeweza kumfanya kitu. Mungu amemwacha duniani, amesema yule joka amefukuzwa wapi? Mbinguni. Anasema ole kwa ulimwengu. Mmoja akasema, ila naye Mungu sasa kwa nini asimtoe huyu shetani? Hayo maswali utamuuliza ukienda wapi? Lakini amemweka hapa hapa duniani, tunapambana naye na tunashinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tumekuja kupashana mbinu za kumshinda nani? Shetani. Namna ya kumshinda shetani, watu wengi tunafikiri ni kwa njia ya kuomba sana tu. Mtano uko unaweza ukaomba sana. Ni vizuri kuomba sana. Hiyo ni hatua moja ya kumshinda nani? Lakini si hakutoshi kuomba sana. Kwa sababu unapoomba sana yeye anaangalia wewe umetii. Hivi unafikiria pale Adamu alichotakiwa ni kuomba sana au kukataa kula lile tunda aliloambiwa? Hebu ni we jibu tu, we rudisha tu akili yako ya kawaida. Kumshinda shetani pale ilikuwa ni kukataa au kukubali? Sasa mara ngapi umeshindwa? Mara ngapi? Kile kitendo chako cha kushindwa tu, pa shetani amekuweka kwenye ngome. Mabinti wengi wanavamiwa na mapepo. Wengi. Shida tu hawakukataa walipoambiwa, baby, tunda hili linafaa kwa kuliwa, linapendeza kwa macho. Ili tunda liki, yani anaingia kwenye uasherati. Na akishaingia kwenye uasherati, mapepo hapo hapo yanaingia. Binti, Yesu akusaidie, funga mlango wa uasherati katika jina la Yesu. Sio mabinti tu, hata wengine wako kwenye ndoa, mapepo imekuwa kazi kuwatoa, kwa sababu wao wenyewe wameingia maagano na shetani, wameacha utii, wamezini, wameruhusu dhambi. Biblia imesema usizini, yeye anazini. Sasa ukishazini, pepo linaingia linafunga ngome.